Katika maisha kila mmoja amekuwa na historia yake, magumu, mazuri, mapito ambayo amepitia katika maisha yake. Lakini sasa Dr. Kumbuka ameshare historia ya maisha yake yenye kuhudhunisha sana, yenye kuliza mno. Tukaona si mbaya ukiwa kama mtazamaji pia uweze kujua na kumfahamu vizuri Dr. Kumbuka, kwa sababu tumekuwa tukimuona katika mitandao tu na kila mmoja amekuwa akimchukulia vile ambavyo anamuona, lakini kumbe kuna historia kubwa sana na yenye kuhudhunisha iliyo nyuma ya maisha yake. Kuna siku Harmonize alishare wimbo wake ule wa Sorry, akawa akimuomba Sara radhi. Dr. Kumbuka pia alishare kile kipande. Hapo ndipo ambapo alianza kutiririka na kutueleza hichi ambacho naenda kukusimulia. Umenikumbusha mbali sana. Sorry ni neno dogo lakini lina maana kubwa mno. Nilipata mtoto wangu wa pili nikiwa sina kazi wala bazi. Nilimpenda sana mama wa mtoto wangu, nilijitahidi kila namna niweze kumsaidia na kuonyesha umuhimu wa mwanaume katika familia. Bahati mbaya, mama wa mtoto wangu alinizidi kipato, hivyo alikuwa kila kitu kwenye maisha yetu tulioishi. Nilikuwa najitahidi japo kununua hata maziwa ya mtoto, lakini bado nilionekana mbulukutu tu. Sababu nilikuwa sina kitu, nilikuwa sina kauli ndani, kila kitu nikisema naambiwa kelele wewe, wasomi wanaongea da. Nilihangaika kutafuta kazi, nilipofanikiwa nikajua mwenzangu atashukuru, angalau nitamsupport, lakini ndo kiburi kilizidi zaidi. Ndipo nilipotimliwa na mashemeji kusema na mfirisi dada yao. Niliondoka nikaenda kujihifadhi kwa rafiki yangu ambaye alikuwa na chumba kimoja. Nijipange niweze kupanga. Da, asikwambie mtu. Mshikaji alinipokea kwa furaha. Wiki moja baada ya hapo akawa anakuja na demu wake kulala, mie nakuwa nje mpaka saa 11 alfajiri. Siku moja akalala na demu wake, nikakaa nje mpaka saa 2 na mvua ilininyeshea sana. Da! Nilipoona manyanyaso yanazidi nikarudi nyumbani, nikawa na wadogo zangu. Da, niliumia. Baada ya hapo nikapata kibarua cha kuwa dalali wa ndizi sokoni. Nilipopata kibarua cha kuwa dalali wa ndizi pale Morogoro, soko la Mawenzi, nilikuwa napokea roli zima nauza, kisha nampa pesa zake mwenye mzigo. Mie kila mkungu nilikuwa napata shilingi 1500. Kwa hiyo nilikuwa napata kwa siku mpaka shilingi 50,000 au 70,000. Kwa kuwa nyumbani nilikuwa tegemezi na nilikuwa naishi na shangazi yangu, wadogo zangu walizidi kuonyesha dharau. Ikabidi nipange chumba. Kipindi hiko niliumia kuishi na binti yangu mbali, lakini sikusita kumpigia simu na kumjulia hali, lakini mama wa mtoto wangu hakunipa ushirikiano. Sikujali, nilikuwa natuma chochote nitakachojaliwa, lakini narudishiwa. Yaani nikituma pesa labda 100,000 natumiwa mara mbili yake, yaani 200,000. Na kuulizwa umepata pesa, niliumia sana. Nikawa najiuliza, kwani huyo mtoto mie sio baba yake? Au sistahili kumuonyesha upendo mtoto wangu japo baba yake ni maskini? Mwanamke wangu alikuwa na majibu ya kishenzi sana. Alinijibu huyo mtoto hana shida, mama yake najiweza. Nilipambana hivyo hivyo. Siku moja nilipeleka nguo za mwanangu nikagonga. Akashuka kaka yake na mama wa mtoto wangu akanijibu, vipi chuma ulete, umekuja kufanya nini? Nikasema naomba kuongea na dada yako. Akasema umeyumba nini huko, unataka msaada? Nilimtizama kisha nikamwambia niitie na kuomba. Akaja. Alipokuja nikamsalimia, akaitikia. Hakuamini aliponiona, sababu niliachana naye akiwa mtoto ana miezi 5, naenda hapo mtoto ana mwaka mmoja. Alinishangaa, sio siri, nilinenepa na nikawa smart. Pesa sokoni napata za udalali wa ndizi. Akaniuliza vipi kwema? Nikamwambia kwema, ila nimemisi mwanangu sana, maana nimekuwa kila nikituma chochote unanirudishia na nyongeza juu, na kwako umenipiga marufuku, ila leo damu nzito, ninataka kumuona mwanangu. Basi nikaletewa kweli. Akaniambia wewe si umetukimbia na mtoto? Nikamjibu kaka zako walipokuwa wananifukuza na kunipokonya gari yako, wewe ulikuwepo, uliongea nini? Nikasema labda umewatuma. Akajibu ulinikera ulivyoamua kuondoka na mie na kurudishia pesa zako, sababu nakuonea huruma, una uwezo wa kumlea huyo mtoto. Da! Akanipa mtoto nikamshika nikiwa getini nimesimama.
Nilipotosheka nikatoa mfuko ambao ulikuwa na nguo za mwanangu, akasema nini? Nikajibu nguo. Akasema umenunua wapi? Nikamjibu mjini. Akasema hapana, nenda nazo, bibi yake amemtumia za kutosha nguo za kutoka Dubai, hivyo hizo zinaweza kumfanya mtoto zimuwashe mwilini. Niliumia mno, nikajua mashara. Nilipotoka nikatupiwa kizigo changu nje. Niliumia sana da. Ndipo niliposema kuanzia leo sitakanyaga, sitasogea pale, kama kweli mtoto damu yangu atanitafuta akikua, na pia najua damu nzito haiwezi kupotea. Nilirudi kuendelea na udalali wa ndizi zangu. Maisha hayakuwa mabaya sana, nikawa naweza kuishi vizuri tu. Siku moja nipo sokoni, alikuja bosi mwenye maroli. Akasema nataka nikukabidhi maroli yangu uwe unayasimamia. Nikamwambia sawa, ila akasema yapo da. Nikamjibu sawa. Nikaja Dar es Salaam na bosi, nikapangiwa chumba Tabata Matumbi, nikawa naishi, kazi nafanyia sokoni Buguruni. Da sikuwa mgeni, ndipo nilipozaliwa na kusoma mpaka darasa la 7, na hatimaye baba alinipeleka kwa bibi Moro kusoma sekondari. Kwa hiyo nilikuwa najua chocho zote. Siku moja nikawa Buguruni pale, nikaokota pochi ya mdada sokoni, ina vitambulisho na pesa 400,000. Nikakuta namba nikapiga, akaja yule msichana akachukua. Sio siri tukaanza mazoea ya dada na kaka. Mwisho wa siku tukajikuta tunapendana. Sio siri tulipendana mpaka nikajiuliza why sikumjua mapema. Shida ikawa kwao alikuwa mtoto wa kike, ila alikuwa na shida ya moyo na kwao hawakuwa vizuri kifedha. Ilinibidi nimuibie bosi wangu pesa kumnusuru yule mpenzi wangu. Itaendelea, nataka ujue Dr. Kumbuka sio vizuri unamuona katika mitandao. Akaa ameweka stop kidogo katika kile ambacho alikuwa amekielezea baada ya kumuibia bosi wake pesa ili kwenda kumsaidia yule mpenzi wake ambaye ana matatizo ya moyo. Sasa aliiba kiasi gani? Wacha tuendelee. Nilipogundua demu wangu ana matatizo ya moyo, kiukweli kwao hawakuwa na pesa ya matibabu, ilinibidi nichukue zile pesa za bosi wangu ambazo mie kama msimamizi nizishike, nikampa demu wangu afanyie upasuaji. Nilichukua shilingi milioni 9. Sikuwa na shida sababu tuliongea kuwa kaka yake mkubwa yupo South Africa, anakuja atanipatia baada ya wiki 2. Niliona bora nimzungushe bosi ila nitazirudisha akija. Siku zikawa zinasonga, bosi akawa anauliza pesa zake na mkwepa, sitaki kuonana naye. Na kule pesa zimetumika, demu anaendelea vizuri, ajambo shida ikawa kwangu. Nilikuwa sikai kwangu naogopa maana bosi akaja na polisi ananisaka. Ndipo nilipokuwa nakaa Kibaha kwa yule demu wangu kwa wazazi wake, kukimbia kukamatwa. Nilikaa pale, bosi akaja kujua nilipo, inabidi nikimbie pale. Nilirudi Morogoro. Nilipoondoka nikawa naongea na mpenzi wangu katika simu na kumjulia hali. Sio siri tulikuwa tunapendana sana mno. Kila mtu akuweza kukaa na mwenzie mbali, sema tu ndio matatizo. Nikiwa naendelea kujificha Moro, sikutaka mtu yoyote ajue nilipo zaidi ya mpenzi wangu, ndio alijua wapi nipo. Na bosi akatoa taarifa pale sokoni nilipokuwa nafanyia kazi, wakajua kuwa nimeiba pesa zake, huku ananitafuta nikiwa naogopa kwenda pale. Baada ya mwezi mmoja nikaanza kuona mabadiliko kwa mpenzi wangu, mbona mawasiliano yamekata? Nikabidi nimtafute mdogo wake, vipi dada yako? Akasema yupo na kaka wa South amerudi. Nilifurahi nikaona bora msaada umekuja, nitamrudishia pesa bosi, maisha yataendelea. Lakini nilipata hamu ya kuja Dar kwa haraka, sababu nikaona msaada kwangu ni kaka yake alokuja. Sikuogopa, nilifika mpaka Kibaha na sikuwa mgeni pale kwao, wote walikuwa wananijua. Nilipofika nikamkuta demu wangu yupo, ana habari kabisa kama kuna mpenzi. Kilichonishangaza, hakushtuka kuniona. Japo ilipita muda kama miezi 3, niliwasalimia nikakaribishwa na mdogo wake, nikaomba maji nikapewa. Kiukweli nilikuta kuna mabadiliko makubwa kwao, sivyo kama nilivyopaacha. Nyumba iliboreshwa kwa kukarabatiwa kila kitu. Kimoyomoyo nikasema kweli kaka yake wa South ana pesa, hivyo nikimweleza shida yangu atanisaidia, sababu taarifa zangu atakuwa nazo, familia ilishamwambia. Nilianza kumuuliza mwenzangu, mbona mawasiliano yamekuwa machache mie na wewe? Akajibu anabanwa na kaka yake. Nikamuuliza kivipi? Akajibu kaka alipopata salamu na taarifa zako hakupenda mimi niwe na mahusiano na wewe. Nilishangaa sana, kwani mie sinafahamika kwenu kama mchumba na barua yangu inasomwa? Akajibu ndiyo, Ndio hivyo du, nilibaki na butwa sana. Masaa kadhaa kupita, kaka yake akawa amefika na gari Kenta, wanashusha masofa na mafriji. Nikasaidia kushusha na mie nilipomaliza akatambulishwa na mama yake, huyo ndio mchumba mdogo wako na ndio alikuwa anatusaidia hapa nyumbani. Akajibu kizungu, okay, nashukuru kukuona na kukujua. Pia imekuwa bora kuonana, nilikuwa natamani kuonana na wewe. Nikafarijika, nikasema kimoyomoyo, hapa msaada upo. Akaniambia tutoke nje tuongee. Nikatoka nje tukawa tunaongea. Aliniuliza nafanya kazi wapi, familia yangu iko wapi, nikamjibu mwisho wa maongezi. Akasema mie nimeshukuru sana wewe kumsaidia mdogo wangu, ila swala la kutaka kumuoa dada yangu lifute. Mie nimekuja na mshikaji wangu ndio atamuoa mdogo wangu, na taarifa hizo nishampa huyo demu wako. Kwa maisha yako siwezi kukupa dada yangu. Nilimwangalia yule bro nikawa nalia tu. Alipomaliza akaniambia kwa kukusaidia tu nakupa milioni 2 ukaendelee na maisha yako. Kiukweli aliingia ndani akanipatia shilingi milioni 2, nikawa nalia. Alipomaliza akanipiga biti nisikanyage pale wala kupiga simu. Akaona haitoshi, akamwambia dada yake na mama yake, akamwambia chagueni mie au huyu. Mama yake alikuwa analia kiukweli na mdogo wake alilia sana. Mwisho nikashukuru na kuondoka huku machozi yananimwagika na milioni 2 mkononi. Nilikaa sehemu nililia sana, nilijilaumu nimepoteza kila kitu. Nilichukua maamuzi ya kunywa sumu, nikanunua sumu, lakini roho ikawa inaniambia acha kweli. Nikajipangusa, nikapanda gari mpaka Mlandizi. Nilipofika Mlandizi, nilisubiri kosta ya kwenda Moro nikiwa na mawazo makubwa sana. Nilipofika Moro, nilikuwa mtu wa kushinda ndani na kulia. Nilikaa siku 3 ndani nashindia chai tu. Kuna rafiki yangu nilimzoea, bodaboda anaitwa Emma, tulizoeana sana. Akawa anakuja geto ananipa moyo. Siku moja akanipa wazo, kwa nini usimtafute bosi wako ukamwomba radhi? Nikamwambia unahisi atakubali? Akasema mtafute, mie nitakusindikiza. Akakubali. Nikampigia bosi, akasema hivi ni wewe au naota? Nikamjibu ndiye mie, nataka kukuona. Akaniambia yupo Mikumi kwanza, ajaamini kama ni mie. Nilimwomba nimuone, akafika saa 9 jioni, akaniambia njoo sehemu fulani. Nikampigia Emma rafiki yangu akanisindikiza. Nilipofika sikuamini, japo nilikuwa na hofu, ila Emma alinipa moyo. Nilimweleza kila kitu, alisikitika sana na akanijibu, mie najua ndio maana sikukutafuta tena na polisi. Nikamwambia nimekuja kukuomba msamaha, lakini nakuahidi kukulipa pesa zako endapo utanisamehe. Akacheka akasema kweli? Nikamjibu ndio, lakini kwa leo nimekuja na shilingi milioni 2. Akashtuka, umepata wapi? Si una matatizo? Nikamjibu pokea kweli. Alipokea akasema usijali, tafuta taratibu, usije ukafanya kitu kingine kwa mtu ili uje unipe mie. Nilifurahi sana hiyo siku, nikapita na Emma kwa mama ntilie, nilikula sahani 2 za wali. Emma akanipa moyo sana, akawa rafiki yangu rasmi zaidi ya ndugu. Maisha yalisonga na mie nikawa nimerudi sokoni. Yule bosi ya kusita kunipa ndizi, nauza, napata posho, naendesha maisha. Nyingine naficha. Baada ya mwezi mmoja, rafiki yangu Emma akapata msiba wa mzee wake Dar es Salaam, akaenda kuzika. Alipomaliza akarudi na kuniambia yeye anakuja kuishi Dar kabisa. Mie sikufurahia, sikupenda Dar kabisa, japo nimezaliwa na kusoma huku mpaka darasa la 7. Nikampa baraka zake, nikabaki Moro mwenyewe tunawasiliana. Siku moja nikapata simu kutoka kwa mdogo wake yule demu wangu. Mambo, nikamjibu poa, wewe nani? Akasema mie fulani. Nikamwambia kwema. Akaniambia ulipata taarifa kuwa yule rafiki yake kaka wa South aliyemuoa dada kama alipata ajali na dada mwanaume amekufa, dada amevunjika. Du, nilishtuka. Nikamuuliza kwa hiyo? Akanijibu ndio, nimeona nikwambie. Nikamjibu asante, kwa hiyo dada yako yuko wapi? Akasema yupo Tumbi. Basi huwezi amini, nilitoka Moro mpaka Tumbi nikamkuta kweli. Da, nililia sana. Nilipofika Tumbi nikamuona, aliniona alilia sana, akaniambia umekuja kuniona kweli? Aliniuliza hujachukia? Nikamjibu wala usijali, omba Mungu upone. Mama yake ndipo hakuweza kuniangalia usoni. Basi nilikaa kama masaa 3. Ghafla kaka yake akaja akanikuta, akaniuliza wewe mwanga mkubwa Umefata nini hapa? Umekuja kuhakikisha kuwa uchawi wako uliofanya umefanikiwa? Nikamjibu, ningekuwa mwanga nisingekuwa hapa, na pia alionipa taarifa ni mdogo wako. Huwezi amini, alinitimua pale hospitali kama mwizi. Nikaondoka, lakini mgonjwa alisema kaka, unakosea, lakini hakuwa na nguvu ya kunitetea. Nikarudi mpaka mjini kwa rafiki yangu Emma, akanipokea, nikawa nimefikia kwake siku 6 kumjulia hali kwenye simu. Nakumbuka simu yangu ilikuwa Bontel ya Goldi. Kwenda sikuweza tena, maana kaka yake aliniapiza atanilipizia kwa sababu yeye anajua ndo mie niliyefanya uchawi mpaka mdogo wake apate ajali na rafiki yake afe. Nilikaa kwa Emma kama wiki tu. Siku ya mwisho narudi Moro, nikaona simu inaita, kuangalia namba ya mdogo wake demu wangu wa zamani. Nilipokea sauti ya dada mtu ambaye ni mgonjwa, akaniambia, asante sana kwa kila kitu ulichonifanyia, ila kwa nini umeamua kunilipizia hivi? Nikashangaa, nikamjibu, unasema? Akasema, tumeenda kwa mganga, tumekuona wewe ndio umefanya haya mpaka nimekuwa na ulemavu. Nililia sana kiukweli. Maneno yake yalikuwa kwangu mazito sana na sikuyategemea. Nikamjibu asante, ila Mungu yupo atanilipia. Kama mie nimefanya hivyo. Akakata simu, nikamsimulia Emma, akaniambia achana nao kuanzia leo. Nilishukuru, nikarudi Moro. Simu za vitisho kutoka kwa kaka yake zilianza. Nilipoona ananisumbua sana, nilibadilisha laini, nilitulia kama mwezi. Emma akapata maradhi, nikaja Dar kumcheki. Basi maisha yaliendelea. Siku moja nipo kwa Emma, nikasikia kelele nje ya gari kama ya matangazo. Nikatoka kuangalia, kumbe gari ya matangazo ni ya Times FM Radio, wakifanya kipindi cha mtaa kwa mtaa, mtangazaji akiwa ni Dida. Hiyo ndio siku naweza sema ilikuwa siku ya neema katika maisha yangu, na ndiyo safari ya Dr. Kumbuka ilianzia hapo. Nilishawishika sana kwenda kuona yale matangazo. Ndipo ulipofika wakati wa Makavu Live, wanawake walitusema sana wanaume. Katika spika Dida aliuliza, je, wanaume hakuna wa kuwatetea? Ndipo nilipopanda mie katika steji. Kiukweli nilitapika sana na nilitoa machungu yangu yote juu ya wanawake, kisha nilifunika watu wote. Kiukweli hata Dida alisema huyu mwamba. Nikapewa zawadi katoni ya Coca-Cola na kalenda na t-shirt. Mie sikujali, niliongea kwa hisia, ila watu waliona kama na chamba. Ndio safari ilianzia hapo. Nilishuka na kurudi kwa Emma, akasema du, mshikaji leo umetoa dukuduku. Alicheka sana Emma. Kesho yake nilirudi Moro. Sasa nimelala sokoni, nasikia simu, Emma ananipigia, oya, huku unasakwa na Dida hewani. Nilishtuka sana, nikasema imekuwaje? Sijakaa vizuri, naona simu ya dada yangu K Saluni ananipigia, oya, nimempa namba yako Dida. Kweli nikaongea na Dida, akasema unaitwa redioni. Nikamwambia mie sikai Dar, nipo Moro, na nikamuuliza nikija mnanipa nini? Akasema njoo, huwezi kujua. Basi nikakaa. Kesho yake nikaja Dar. Nilipofika nikakuta shindano. Katika kuzunguka kwao wakapatikana wakaka wanne, yaani mie kwa wilaya ya Ilala, Kigamboni, marehemu Hafidh Alawi, Temeke Sultani, Kinondoni MC Pilau. Katika kushindana mie nikashinda, wasikilizaji wakanipigia kura nyingi mie. Nikaitwa studio na Dida, nikawa naingia kila Alhamis, natokea Moro na kuja Dar. Na hisi hata yeye Dida hakuamini kama naishi Moro. Nikaanza kutoa mcharazo na Dr. Kumbuka. Hapo watu wengi walivutiwa na mie, wakaanza kunifuatilia, wadau na uongozi wakaomba niwe naingia redioni kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Dida aliniombea hilo, uongozi wa Times wakakubali, nikawa naingia studio. Shida ikawa sehemu ya kukaa, maana mwanzo nilikuwa nakuja Alhamis tu, kwa hiyo Moro natoka saa 12, saa 3 nipo Dar. Kipindi naanza saa 6, ila waliposema niingie wiki nzima siwezi kuja Dar na kurudi Moro. Ilibidi nimuombe Emma, akasema sawa, njoo hapa utakaa. Nikakaa kwake, sema Emma na yeye alikuwa na mahusiano yake. Nikaona kama namnyima uhuru, nikaomba uongozi wa Times wanipe kodi nipange. Kweli wakaniazima shilingi milioni 1. Nikaenda kupanga Kinondoni B karibu na mahakamani. Pesa walionipa wakawa wananikata katika posho zangu kila wiki. Nilikaa pale Kinondoni B kama miezi 3. Nilihamia pale nikiwa nimenunua godoro na ndoo ya kuogea na kuwekea maji ya kunywa. Pesa ingine nikalipa kodi. Chumba kilikuwa 100,000 kwa mwezi, kwa hiyo nililipa 600,000. Nililipia miezi 6 kodi pale Kinondoni B karibu na mahakamani. Maisha yaliendelea huku nikifanya kazi. Kiukweli nilifanya kazi kwa upendo na nilikuwa mnyenyekevu, haswa nikijua nimekukwaza nilikuwa mtu wa kuwaomba radhi upesi.
Nilishirikiana vizuri na wafanyakazi wenzangu na tulipendana sana kama timu, lakini pale nilipopanga sikuweza kudumu kwa kuwa nyumba ilikuwa ya familia, hivyo wakawa wanazozana kila siku wenyewe kwa wenyewe. Mwisho wa siku nikiwa na miezi 3 wakauza nyumba, nikapewa kodi yangu ya miezi 3 nikahama na kuhamia Tabata Liwiti, ambapo Emma alikuwa anaishi yeye na mpenzi wake. Nilijikongoja na maisha yangu kwa shida, sababu mie sikuwahi kulipwa mshahara nilipokuwa nafanya kazi zaidi ya kupewa posho kila wiki kwa muda wa miaka 2.5. Sikuwahi kulalamika, nilikuwa na furahi sababu nilikuwa naamini mwangaza utakuja mbele ipo siku, na nilijituma na nikapata mashabiki wengi tu kwa sababu ya mada mbalimbali nilizokuwa naziongea, niliweza kugusa maisha ya watu baadhi. Siku moja nikiwa geto kwangu, Emma alikuja kunipa habari njema mbili. Moja aliniambia mpenzi wake amejifungua mtoto wa kiume, na nyingine nyumba yao ya Buguruni Ghana ambayo ya marehemu baba yao inanunuliwa na mtu anawatoa pale. Nilifurahi sana, nikampongeza kwa kupata mtoto. Tulifurahi sana. Shida ikawa baba wa mama wa mtoto wake ni mkali sana. Alikuwa amempa ujauzito msichana ambaye kwao alikuwa tegemezi. Hivyo baba yake huyo binti hakutaka kumuona Emma akikanyaga pale. Je, kuhusu kumuona mtoto itakuwaje? Nikamwambia twende, kama kutufukuza tufukuze pale pale, lakini tusiache damu yetu. Kesho yake nikajiandaa tukaenda kwa ajili ya kumuona mtoto wetu. Kiukweli yule baba alikuwa mkali mno, lakini nilijishusha na kulia mbele yake kumwombea msamaha Emma, na kwa kuwa nilishaanza kuwa maarufu, mzee akaona mie nina busara, tukakaribishwa kwa mara ya kwanza kumuona mtoto, ila kwa masharti. Alisema tusubiri amalize 40 tubebe mtoto wetu na mama yake mtoto wote, yeye ametukabidhi. Tulikubali na baadaye tukaondoka, lakini tulifurahi, tulikuwa tunaweza kwenda na kumuona mtoto wetu. Siku zilisonga kweli, nyumba ya kina Emma ikauzwa, wakagawana pesa yeye na dada yake, sababu walikuwa wawili tu. Emma alikuja akiwa na furaha sana. Alipokuja Emma kunipa habari za kuuza nyumba yao, nilifurahi kama inanihusu vile. Lakini cha kushangaza, Emma aliniuliza nikununulie nini? Nikamjibu chochote, kwanza fungua biashara. Emma akaniambia nataka nikununulie gari, sipendi unavyopata shida kisa usafiri kwenda kazini. Nilimwambia hapana, usinunue. Kesho yake akaja na gari aina ya IST ya silver na kunipa. Kiukweli sikuamini, nikawa nakuja nayo kazini. Watu wengi hawakujua, walijua nakodisha ile gari, kumbe ilikuwa nimenunuliwa na Emma. Baada ya wiki 2 Emma akasema twende kutembea, akanipeleka Majohe, kumbe alikuwa kashanunua kiwanja na kuanza kujenga. Nilifurahi, nimekuta nyumba ina kozi 5. Nilifurahi sana na kumpongeza rafiki yangu. Tulishinda wote Majohe mpaka jioni, akasema anaenda kumuona mtoto wake kwa mpenzi wake kwao Kurasini. Ilibidi aniache mie kwangu, yeye akaenda na gari. Aliondoka. Hii siku nilipata pigo katika maisha yangu, siwezi kusahau. Alipofika Buguruni Sheli akapata ajali uso kwa uso na daladala. Emma alipasuka kichwani na pale pale Emma alifariki. Sikuwa na taarifa. Nililala kwangu asubuhi, nikawa nasubiri gari niende kazini. Ndipo nilipoamua kupiga simu, lakini simu yake haikupatikana. Nilijua chaji imeisha, nilitoka mpaka kwake, maana sio mbali na kwangu, nikakuta kumefungwa. Nikampigia mama wa mtoto wake simu, akasema mbona huku hajaja jana? Du, nilipagawa. Ila sikuwa na shaka, nikajua ana mambo yake labda. Nikaona muda unaenda, nikaenda ofisini na bodaboda. Nilipofika ofisini ghafla nikapata simu ya dada yake Emma na kusikia analia. Nilishangaa, unalia nini? Dada akajibu, Emma amefariki. Nilijikuta nimekosa nguvu na fahamu, nikashtuka, nikajikuta napepewa. Niliomba nipelekwe kwa kina Emma ofisini, wakatoa gari na dereva nirudishwe kwa Emma. Huwezi amini, sikuamini mpaka nilipoona turubai na viti kwa dada yake Emma. Nikasema bado siamini mpaka nitakapoona sura yake ya mwisho. Akasema itaendelea. Kwa leo ameishia hapo ambapo ni part 10, anaita hivyo, namba 10. Kwa hiyo hiyo ndio historia yake na majonzi. Sehemu alipoishia kiukweli inaumiza watu wengi kwa sababu ni sehemu ya historia ya rafiki yake Emma. Kwa hiyo ameishia hapo kwa Emma, lakini atakuja kuendelea baada ya msiba wa Emma. Emma amefariki, ni kitu gani pia kilimtokea mpaka hapo Kumbuka alipofikia. Ni historia ya kuhuzunisha sana. Nadhani tunaanza kumtambua kwa uzuri Dr. Kumbuka kwa sababu tumekuwa tukimuona tu katika mitandao. Tutakuja kukuletea mwendelezo baada ya yeye kuendeleza kile kilichotokea. Kubwa zaidi, endelea kukaa na YouTube channel yetu. Kama bado hujasubscribe, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili ukawe wa kwanza kupata historia ya Dr. Kumbuka na mengine mengi ambayo tumekuwa tukiyaleta hapa.